Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Na hapa nataka niseme kumekuwa na maombi mengi kutoka sekta binafsi kutaka kushirikiana na serikali katika kufanya kazi hii, lakini maombi haya yamekuwa yakiingizwa ndani yakitolewa nje miaka yote. Naomba sasa Jeshi la Polisi, Wizara ya Uchukuzi na Ujenzi, TEMESA na wengine wote, kaeni kaeni, mjadiliane, muone jinsi mtakavyofanya kazi na sekta binafsi katika kufanya ukaguzi wa magari nchi nzima, kwa sababu mkifanya na sekta binafsi tutafanya kwa uhakika. Badala ya mzigo wa kununua mitambo kunitwika mimi serikali, sekta binafsi itawekeza yenyewe, itawekeza, mtashirikiana, mtafanya ukaguzi na magari yatanunuliwa, yatakaguliwa, stika zitauzwa na fedha itakusanywa ya kutosha, ili baraza letu liwe na fedha ya kujiendesha. Na mkifanya hivyo, kwanza kama nilivyosema, baraza litakuwa na fedha ya kujiendesha, lakini jingine, mkifanya kazi na sekta binafsi mtaweza kuweka mifumo inayosomana, mifumo ambayo haitalalamikiwa, lakini mifumo ambayo itapunguza sasa uhitaji wa kuajiri watu wengi kwenye kikosi hiki. Mifumo ndio itakuwa inafanya kazi badala ya kutaka tuajiri askari trafiki wengi kuweza kuenea nchi nzima. Mifumo itazungumza, kazi zitafanywa na usalama barabarani utakuwepo. Kwa hiyo mbadilike kidogo, muwe wa kisasa ili kazi zitendeke. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, kwa mara nyingine tena niwashukuru na kuwapongeza wadau wote wa usalama barabarani kwa namna mnavyoendelea kushiriki katika kuboresha usalama barabarani nchini. Lakini pia nawashukuru wadhamini na wadau waliotusaidia kutimiza shughuli yetu hii leo. Halikadhalika, nitumie maadhimisho haya kuwapa pole wafiwa wote waliopoteza wapendwa wao kwa ajili ya ajali za barabarani na wale wote waliopata ulemavu wa maisha kutokana na ajali hizi. Aidha, nawaombea pia majeruhi wote waliojeruhiwa kutokana na ajali za barabarani wapone haraka ili warudi kwenye kazi zao za kujenga taifa letu. Ndugu wananchi, ni haki yenu na jukumu lenu kuwasusia madereva wazembe na wenye hatari na kugomea kupanda magari yao ili kujenga mustakabali wa haki na wajibu kuwa jukumu la usalama barabarani ni letu sote. Ni la askari trafiki wa polisi, ni lako abiria, ni la dereva, ni la mwenda kwa miguu, ni kila mtu. Wote tuna wajibu wa kuhakikisha jukumu la usalama barabarani tunalibeba wote. Nawatakia maadhimisho mema. Jali maisha yako na ya wengine barabarani. Tuzingatie sheria na kanuni za usalama wa barabarani. Na baada ya kusema hayo, sasa nitangaze kuwa maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama kitaifa mwaka huu wa 2021 yamezinduliwa rasmi.
Makofi mengi na vigelegele. Makofi mengi na vigelegele.
Usalama barabarani oye! Haya, wale tunaosema tukitoka hapa ni wadau wakubwa wa usalama barabarani, mikono juu. Wale tutakaozingatia sheria za usalama barabarani. Boda boda oye! Boda boda, mikono iwe peke yenu juu. Hebu nione mikono yenu juu, boda boda. Haya, mkafanye mambo mema huko barabarani. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante, tumpigie makofi mengi Mheshimiwa Rais. Kwa heshima na taadhima, sasa tunakuomba Mheshimiwa Rais ukakabidhi vitendea kazi kwa Jeshi la Polisi ukiongozana na Waziri wa Mambo ya Ndani pamoja na IGP Sirro. Vitendea kazi hivyo ni pikipiki takriban 26 ambazo zimetolewa na wadau wa bima.
Wadau wa bima ndio wamefanya jitihada kupatikana vitendea kazi hivyo ambazo ni pikipiki.
Jali maisha yako wazia baadaye.
Hello.
Pilika pilika kibaba kijai, ukweli unaheshimika, ila spidi haifai utalia. Ajali ni dakika, basi nenda uende salama. Kila jambo si mashindano, matokeo yana shida, kuna sheria ukishindwa.
Asante. Punguza kidogo sauti. Brass band tutajiandaa kwa fanfare, na kama tunavyoona yupo Dr. Musa Juma, kamishna wa mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA, akiwakilisha makampuni mbalimbali ya bima ambayo ndiyo yamejitolea vitendea kazi hivi. Hizi ni pikipiki, nimeambiwa zote zitakuwa 26, zenye thamani ya gharama milioni 65. Naam. Dr. Musa Juma uko wapi? Nimekuona uko pale. Haya. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama nilivyosema, hivi vitendea kazi kwa ajili ya jeshi la polisi vimetolewa na wadau mbalimbali wa bima. Mbele yako Dr. Musa Juma ni kamishna kutoka mamlaka ya usimamizi wa bima nchini.
Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya TIRA, TANRI, NIC, ZIC, Assemble, Mo Assurance, MGen, Metro Life Assurance na Tanzidia, nakabidhi vifaa hivi kwa ajili ya Jeshi la Polisi, kikosi cha usalama barabarani, kwa ajili ya kusaidia katika shughuli mbalimbali za doria barabarani. Asante, naomba kuwakilisha Mheshimiwa Rais.
Brassmen, tujiandae kwa fanfare na wananchi tutapiga kelele na makofi mengi sana. Naam.
IGP na kukabidhi vyombo hivi 26 kwa mujibu wa mkuu wa TIRA. 26 nadhani ni mikoa sio, ingawa bado vyombo vya aina hii vinahitajika kwa wingi hasa mawilayani, lakini kwa kuanzia na kukabidhi hivi 26 kama tulivyozawadiwa tulivyopewa na wadau wa usalama barabarani waliotajwa hapa, na viende vikatumike kwa madhumuni yaliyokusudiwa. Sasa ngoja tujaribu kwamba yaliyomo yamo haina gia isije nikaua watu.
Haya, makofi na vigelegele. Mheshimiwa Rais amewasha pikipiki.
Nadhani zote ni mzima, si ndio? Haya,
Naomba tuendelee kupiga makofi tena mengi. Haya, DJ pandisha ule wimbo wetu wenye ujumbe maalum. Tunakwenda kwa ajili ya picha za kumbukumbu. Picha ya kwanza itahusisha wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama.
Kwa heshima na taadhima, naomba tupande jukwani. Wakuu wetu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanashiriki picha ya kwanza. Picha ya pili itahusisha mawaziri, manaibu mawaziri na makatibu wakuu.